Kuhusu umeme, wenzangu wamezungumzia umeme, lakini katika kijiji cha Mapangoni ambacho kipo jirani hapo, wenzetu sehemu nyingi leo imefika, lakini katika kijiji cha Mapangoni kinapigwa chenga, na tukaamua wananchi kwamba tuweze kugharimia hata wenyewe, kwamba tusisubiri hiyo lea inachelewa, lakini tuamue kugharimia wenyewe. Tumeamua, kuna taasisi ya kanisa pale tumesuka wiring, lakini kwa kufuata kauli mbiu ya kwako waziri kwamba sasa hivi umeme bei ni 27,000 tu mahali popote. Sisi tukasuka wiring tukifuatilia kauli hiyo, lakini kufika TANESCO wanakataa, wanasema kwamba kwa bei hiyo ya 25,000 hatuwadanganyi kwamba tuweze kukupa kuwapeni control number kwamba mlipie kwa 27,000 kwamba tuwaingizie umeme sehemu ambayo ina nguzo 3 7. Kwa hiyo tukamwambia kwamba mbona waziri ametangaza hili, asema ametangaza kweli, lakini labda kama umeme umeshafikia karibu mita 30 ndio tunaweza kukubali mlipie hiyo 27,000. Kwa hiyo ikawa ni shida, tunasumbuana na meneja pale. Basi kwa hiyo sasa tukasema kwamba waziri alitamka na tena bungeni. Sasa je, ilikuwa ni kampeni? Sasa tukimwambia kwamba toa sasa gharama husika, hasemi. Anasema itakuwa ni kubwa sana, serikali ikisikia sijui itakuwaje, sijui nani. Ambia sema sasa, hasemi. Oh, sijui itakuwa milioni 5, sijui 6, mahali pa nguzo 7. Sasa tuna utata huo hatuelewi, lakini kauli yako tumeisikia bungeni na tunaona kwenye vyombo vya habari kwamba umeme gharama ni 27,000. Kwa
Sawa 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 sawa. Kwanza nikupe jibu swala umeme. Umeme tunapeleka kila kijiji. Kama hicho ni kijiji, tunaleta umeme. Mmefanya jambo zuri, mmefanya wiring kwamba mmewahi kuweka ili umeme ukija iwe rahisi. Bei ni shilingi 27,000 tu. Tena bora mlikuwa mnamdai aseme bei, hajasema. Mimi nataka nisikie amesema shilingi ngapi, alafu ningeruka naye sasa hivi, kwa sababu bei ni shilingi 27 na huku ni kijijini na hakuna kununua nguzo. Hata kama nyumba yako inahitaji nguzo 5 6, kutengenezwe line ya kufuata wananchi huko waliko, nguzo bure. Narudia tena hapa, na wewe meneja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwambie alete umeme pale, amwambie mkandarasi aweke nguzo kutoka kijiji A hicho kwenda kijiji kile B, na pale akifika kijijini ashushe umeme kwa wananchi, kwa sababu tayari wamefanya wiring na fedha wanayo. Ndio maana ya serikali, hakuna kuzungusha zungusha. Nguzo zipo, mkandarasi tumemleta yeye kama meneja wa TANESCO anawajibika kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme. Bei shilingi 27,000 tu. Akikwambia lipa nguzo, tena wewe mkamate vizuri, mwambie nipe na risiti. Siku hiyo hiyo kimbia kwa mkuu wa wilaya kwanza, mwambie huyu tumkamate vizuri, ndio kwa sababu amesita sita, hakuna bei nyingine shilingi 27,000. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wa mkoa, kwanza huyo meneja ataambiwa leo hii. Mimi kesho sinaenda Mkinga, Korogwe kwa nimeiacha. Meneja wa TANESCO kesho aje kwenye kijiji hiki atoe ufafanuzi. Kama ni bei mpya aseme na ameipata wapi.